Kwa taarifa kamili. Wakazi wa eneo bunge la Bonchari kaunti Kisii wanaomboleza kifo cha mbunge wao ambaye aliaga dunia hapo jana jioni baada ya kuugua kwa muda mrefu. Kifo cha mbunge John Oroo Oyioka kilijiri muda mfupi baada ya seneta wa kaunti ya Garissa Yusuf Haji kuaga dunia na kuzikwa hapo jana. Emmanuel To na taarifa hiyo.
Katika kipindi cha miezi mitatu sasa, vifo vya watu mashuhuri nchini vimekuwa vikigonga vichwa vya habari. Mara hii mauti yameelekea katika eneo bunge la Bonchari, wabunge kwa mara nyingine tena wakiomboleza mbunge mwenzao.
It is with deep sorrow that I wish to notify the House of the untimely passing on of the member from Bonchari constituency, the Honorable John Oroo Oyioka, MP.
God knows better why he had to take our two colleagues.
Katika kijiji cha Suneka, biwi la simanzi lilitanda, jamaa na marafiki wakifika nyumbani kwa marehemu kuomboleza. Kulingana na familia yake, mbunge huyu alifariki katika hospitali ya Aga Khan mjini Kisumu hapo jana usiku.
Na huyu Oroo ni mtu mpole, ana hata shida ana. Hata alipokuwa anakuja ofisi, anakuja anafuata vitu ya Bonchari kwa ofisi yangu.
An accomplished teacher who did a wonderful job in the teaching fraternity. To that, we give him accolades and appreciation for touching lives, because it's through education that our children get to be who they are today.
Ingawa kwa wengi kutoka maeneo mengine ya nchi, John Oroo Oyioka huenda hakufahamika sana, lakini kwa wakazi wa Bonchari ilikuwa ni kumbukumbu na sifa kumhusu kiongozi wao ambaye kifo kimewapokonya.
Yeye anainua watoto mayatima kwa ajili ya shule. Watoto wetu wanasoma kwa ajili ya Oroo Oyioka.
Tuwe watu wapole na tushirikiane kwa wakati huu na tuwe na siasa moja ambayo siasa ya kuhakikisha kwamba maziko yamekuwa kwa amani na kwa baraka za Mungu.
Katika bunge la kitaifa, marehemu alikuwa mwanachama wa kamati ya elimu, utafiti na teknolojia. Oyioka amekuwa mbunge wa Bonchari tangu mwaka 2017. Kabla ya hapo, alishikilia hatamu za uongozi akichaguliwa kwa mara ya kwanza kwa tiketi ya chama cha People's Democratic Party PDP. Rais Uhuru Kenyatta ni mojawapo wa viongozi wakuu nchini waliotuma risala zao za rambirambi, akimtaja mwenzake kuwa mchapakazi aliyeleta mageuzi mashinani. Oyioka sasa anakuwa mwanasiasa wa tano kufariki akiwa kazini kwa kipindi cha miezi mitatu. Awali majonzi yalitanda nchini baada ya vifo vya wabunge wa Kabuchai James Lusweti Mukwe na yule wa Matungu Justus Murunga. Wengine waliotuacha ni maseneta Boniface Kabaka wa Machakos na Yusuf Haji wa Garissa. Emmanuel To, KTN News, Nairobi.
Na Mola ilaze roho yake mahali penye wema na kuifariji familia. Siku moja baada ya idhinisho kwamba Kenya itapokea mkopo wa